Mimi ndio nilikuwa mbunge wa kwanza kuibua swala la shule shikizi. Kwa hiyo hata Wizara ya TAMISEMI wakatuomba sisi kama Kiteto tulete, alafu ndio wakaanza kupiga nchi nzima sasa kushughulika na shule shikizi. Kwa hiyo
TV nani la duniani kweli kweli. Ukifuatilia Mudisha TV, mwanangu utapata la duniani na utaongeza siku za kuishi duniani. Basi pata la duniani na Mudisha TV. Ila kwa kweli.
Kwa habari na matukio, michezo na burudani, like na kukomenti. Usisahau kushare pia, bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
lakini ndani ya miaka mitatu tunavyozungumza sasa, sekondari ya kwanza zaidi ya milioni 500 imekuja tukapeleka Matui na imejengwa na sasa wanafunzi wapo. Ya pili tukapeleka Namelok, imejengwa na wanafunzi wapo tayari. Ya tatu tukapeleka Ndirigish na wanafunzi wapo. Ya nne Lolera inaendelea karibia inamalizika sasa. Lakini ya tano ambayo tumepata tu pesa zake hata mwezi moja haijamalizika ni sekondari ya Makame sasa,
Ambako mbunge ametoka. Hivi hamkuwa na shule kule?
ambayo ndio mbunge ametoka. Hatukuwa na sekondari kwa sababu ya nani, maendeleo si hatua.
Kwa nini? Yaani ngoja. Yaani maana yake wewe unakuwa mbunge alafu mnapata fedha kiasi hicho bilioni zaidi ya 26, alafu unahangaika na kata zingine unaacha kata yako.
Sasa mimi unajua sio mbunge wa Makame, mimi ni mbunge wa Kiteto. Kwa hivyo naangalia wapi.
Hebu ngoja.
Kwa hiyo mimi sio mbunge wa Makame, mimi ni mbunge wa Kiteto.
Hebu ngoja. Mzee Juma, kwa mfano wewe ukawa rais pale kwenu Pampai si wapi kule, ukapata fursa ya kuwa nani, unapata fedha au unapata hiyo fursa, unaanza kutanguliza maendeleo wapi?
Lazima tanguliza maendeleo kwa wananchi wa Tanzania wote.
Sio kule kwenu.
Hapana, itakuwa mimi najenga uhasama kwa wananchi, nikiendeleza sehemu yangu mimi kutakuwa na majungu.
Kwa hiyo uko sahihi bwana, endelea.
Nashukuru sana. Kwa hivyo sasa nimebakiza kata moja tu sasa ambaye ni ya Laiseri, na muda bado upo. Na naamini kwa kasi ya Dr. Samia huenda tukamalizana na habari ya sekondari za kata ndani ya kipindi cha miaka 5.
Hiyo ni sekta ya elimu.
Hii ni sekta ya elimu.
Hebu tuambie kwenye sekta ya elimu, kwenye hiyo zaidi ya bilioni 26, sekta ya elimu ni kiasi gani kwenye hiyo bilioni 26?
Kwa mfano, kwa sababu ni karibu milioni 600 600 hizi sekondari tano. Na kwa hiyo karibu yenyewe tu kwa sekondari ni karibu bilioni 3. Lakini ukishuka sekondari tumejenga, ukiacha sasa hizi kwa sababu hizi ni mpya hizi, tumejenga madarasa ya zaidi ya bilioni 1.5 kwa maana ya kuboresha madarasa kwa sekondari ambazo zilikuwa zinaendelea. Na shule za msingi tulikuwa na kitu inaitwa shule shikizi hapa. Tulikuwa na shule 18 jimbo zima. Zilikuwa zina hali mbaya sana. Hata wakati natafuta kura nilikuwa naogopa kuwapeleka wa jamaa waandishi wa habari kwa sababu wakimulika ingekuwa ni hatari sana. Ilikuwa hata mimi mwenyewe naogopa kuingia, na zingine za muda mrefu sana. Lakini baada ya kwenda bungeni, baada ya mimi kuzungumza, mimi ndio nilikuwa mbunge wa kwanza kuibua swala la shule shikizi. Kwa hiyo hata Wizara ya TAMISEMI wakatuomba sisi kama Kiteto tulete, alafu ndio wakaanza kupiga nchi nzima sasa kushughulika na shule shikizi. Kwa hiyo sisi tulikuwa wa kwanza, tulipata zaidi ya bilioni 1 na milioni 140. Kwa hiyo tukamalizana na shule shikizi zote 18 na zimepata madarasa, na kati ya hizo 10 zimesajiliwa sasa kuwa shule za msingi zinazojitegemea. Zingine zilizobaki hizo wanamalizia baadhi ya miundombinu, ikikamilika tutasajili. Lakini vile vile Kiteto imenufaika, imekuwa kati ya majimbo machache sana iliyopata shule za msingi bora mbili za mfano.
Shule bora.
Bora mbili za mfano.
Hivi ukisema shule bora maana yake nini?
Ni kuna serikali imekuja na namna ya kuboresha mazingira kwenye shule zetu. Kwa hivyo imekuja na miundombinu mipya ambayo shule inajengwa yote inakuwa na sehemu ya michezo, inakuwa darasa la awali la mfano. Kwa hiyo ni shule ya mfano.